Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Tawala maisha yangu, Yesu tawala, tawala, sema tawala maisha yangu, Baba tawala, ewe tawala, tawala maisha yangu, imba tawala, tawala, imba kwa sauti yako. Maisha yangu Bwana tawala, ewe tawala, tawala watoto wako, sema tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana tawala, ewe tawala, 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 sema tawala, tawala. Inua mikono yako mbele za Bwana, anza kutafakari maisha yako. Ambia Bwana unanijua vizuri, unatambua njia zangu, uonaye kwa siri Bwana, wacha ukaniwezeshe, wacha ukanisamea, wacha Bwana ukanionekania, wacha Bwana ukanionekania. Haijalishi umekuwa ukiishi maisha ya ndani, kuna Mungu ambaye anaweza kupatia chance, kuna Mungu ambaye anatupatia second chance. Unaweza takata njia zako, unaweza fanya njia zako takatifu mbele za Bwana, unaweza tengeneza mipango yako na Mungu. Ambia Bwana jambo, wakati kama umetunganisha akiwa na kusudi jema ni kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Mungu uliye mbinguni, unaye kwa siri, unajua kinachokula mpendwa, unajua njia zake mpendwa, unajua yote anayotenda wakati hatupo, unajua yote anayofikiria Bwana mabwana. Wacha Bwana ukasafishe maisha ya mtu, ukasafishe fikra za mtu, ukasafishe maisha ya mpendwa alipo nazo na nguvu za giza. Mungu, ni wakati wako wa kurejesha kilichoibiwa na Ibilisi, asitambue ukweli, asitambue kuabudu ukweli. Ni wakati wako wa kurejeshewa. Oh my God, my Father, pokea sifa mtakatifu, pokea sifa Mungu uliye mbinguni, pokea sifa maana wewe ni Mungu. Tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya. Shanda Yesu kwa ukuu wako Bwana, ukaonekana ukitembea, ukaonekana tunapotoka hapa. Zidi Bwana kubarikisha, kubadilisha maisha ya watu wako. Zidi Bwana kunena nasi katika lugha ambayo tunaelewa. Tembelea sisi kwa njia zako, tembelea sisi Bwana. Mapito yetu Bwana hayapendezi mbele zako Mfalme, mapito yetu Bwana yamekuwa chukizo mbele zako. Wacha Bwana ukaturejeshe katika njia zako. Onekana Bwana katika mapito yetu, tushike mkono Bwana, tushike mkono Mfalme, tushike mkono, maana wewe ni Mungu. Oh my God, thank you Jesus.
Najua utatenda, najua
Asante Yesu kwa watu wako. Oh my God, my Father. Blessed be your name.
najua utatenda, najua,
Bless your people this evening. Let today be a turning point of somebody's life. Let this day be a landmark in their lives today.
najua umwaminifu Bwana, najua,
In the name of Jesus Christ.
najua utatenda, najua utatenda, najua utatenda Baba, najua utatenda.
You in our lives, Father. Oh my God. My Father and my Redeemer. No one's like you. No one's like you, Father.
Yale Bwana yametushinda mbele, najua utatenda.
You have a good plan for your people. You have a good plan for us, Lord. Baba, umesema tuombapo na tusiwe na shaka katika mioyo yetu.
Najua utatenda, najua utatenda.
Bwana utatenda. Najua kuna jambo utatenda. Kuna mtu utabadilisha Bwana.
Uliyotenda na yule ana, najua utatenda.
Oh my God.
Kwa kanisa lako na kuamini Baba,
Najua utatenda.
najua utatenda, najua Baba, najua utatenda,
Yes, Lord. Speak to your people, Lord. Speak to your people, Lord. Asante Yesu kwa kuwa
Weka mikono juu kila mmoja mbele za Bwana.
najua utatenda.
Inua mikono yako.
Haleluya, najua utatenda,
Hallelujah, Jesus.
Uko mbele zake Bwana, weka mikono yako juu.
najua,
Huenda una shida na ni kwa sababu ya dhambi.
najua wabadilisha Mungu, najua,
Huenda unapitia hali ngumu, ni kwa sababu unaishi kujichanganya.
naomba nibadilishe najua,
Inua mikono yako, mwambie Bwana, nimesikia neno lako,
Thank you, Jesus.
najua utatenda.
niumbie moyo safi, moyo wa ibada,
Thank you, Lord. Bless us,
Kupendeza wewe, moyo wa kutenda mapenzi yako.
Open doors in the name of Jesus.
Mwambie Bwana, niko mbele zako jioni ya leo.
Tuko mbele zako Jehova.
Kama kuna dhambi nilitenda ikawa kizuizi cha kufanikiwa, ikawa kizuizi cha kubarikiwa, ninatubu, unisamehe katika jina la Yesu.
Baba, tumeshuka na wewe Hii tabia Thank you, Jesus. Unanena nasi Bwana. Baba, tunatubu maisha yetu. Wacha Bwana ukatusafishe.
Wakati mwingine si mapepo, si kurogwa, ni dhambi inazuia kubarikiwa, inazuia kusonga mbele.
Yes.
Wakati mwingine dhambi inazuia kuinuka na kusonga mbele zako, mbele za Bwana, katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Inua mikono yako vizuri. In the name of Jesus, in the mighty name of the Lord Jesus.
Yes.
Baba, tuko mbele zako, tunaliinua jina lako.
Yes. Yes. We thank you.
Wewe ni mtakatifu.
We adore your mighty name.
Wakati mwingi tumekutenda dhambi na tukaona sawa, tumetenda dhambi na tukaona tuko sawa, tumeenda kinyume na njia zako na tukaona tuko vizuri, kumbe tumepotea.
We worship you, Father. Father, may you forgive us. In the name of Jesus. Yes. Asante Yesu. Yes.
Neno lako linasema kuna njia ionekanayo iko sawa mbele ya macho ya mwanadamu, kumbe ni njia ya upotofu.
Yes.
Bwana Yesu, tuko mbele zako sisi watoto wako.
Thank you, Jesus.
Weka mikono juu, kila mmoja sema: Bwana Yesu, nisamehe kila dhambi na kila makosa niliyokutenda, dhambi zangu zote niliyotenda zikawa sababu ya kukosa kufanikiwa, zikawa sababu ya kuendelea kwa maisha yangu.
Bwana Yesu, nisamehe kila dhambi na kila makosa niliyokutenda, dhambi zangu zote nilizotenda zikawa sababu ya kukosa kufanikiwa, zikawa sababu ya kutoendelea kwa maisha.
Kila dhambi iliyo kikwazo kwa maisha yangu, ninatubu, ninaomba leo nikakutane na muujiza wangu, nikakutane na baraka zangu.
Kila dhambi iliyo kikwazo kwa maisha yangu, ninatubu, ninaomba leo nikakutana na muujiza wangu, nikakutane na baraka zangu.
Nimeishi kwa mateso siku nyingi, nimeishi kwa mateso miaka nyingi.
Nimeishi kwa mateso, nimeishi kwa mateso miaka, ikiwa ni dhambi, ninatubu nisamehe.
Ikiwa ni dhambi, ninatubu, nisamehe. Kama ni uchawi, unikomboe Yesu.
Kama ni uchawi, unikomboe Bwana.
Kama ni nguvu za giza, kama ni laana, ikaishe nguvu leo katika jina la Yesu.
Kama ni nguvu za giza, kama ni laana, ikaishe nguvu leo kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako, nataka uwe kwa ibada saa hii.
Hallelujah.
Nataka moyo wako onena wika maundu mathukite ata nenda withe mbee wa Ngai yu
Yes. Yes.
lakini Ngai kuthiwika maishani mako na thayuni wako. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu, wayajua maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu, wayajua maisha yangu, mienendo yangu, tabia zangu.
Hallelujah.
Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, wayajua maisha yangu, mateso yangu na shida zangu.
Nasema Baba,
Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, wayajua maisha yangu, mapito magumu napitia. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, wayajua maisha yangu, hali ngumu ninapitia.
ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, wayajua maisha yangu.
Usimzoee Mungu. Ni wewe Yesu mwana wa Mungu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, wayajua maisha yangu, safari yangu unaijua.
Nasema
Ni wewe Yesu, ni wewe
wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, wayajua maisha yangu,
Wayajua maisha yangu, wayajua maisha yangu, wayajua maisha yangu, wayajua maisha yangu. Unajua tabia zangu, unajua tabia zangu, unajua tabia zangu,
Unajua tabia zangu,
Unajua mienendo yangu,
unajua mienendo yangu,
unajua mienendo yangu, unajua mienendo yangu, unajua matendo yangu.
Unajua matendo yangu, unajua matendo yangu, unajua matendo yangu.
Yesu, Nataka unisikie. Wakati Mungu anaongea, hata kama ni mtoto mdogo anazungumza, wakati wote Mungu anaongea, huwa anaongea na mtu anayesikia. Sisi ni wanadamu na mara nyingi tunaishi kutaka vile tunavyotaka. Mara nyingi dhambi inazuia tusipate kufanikiwa katika maisha yetu. Dhambi imeua watu wengi sana. Dhambi imeua watu wengi, tunajua kuanzia wakati wa Nuhu. Dhambi ya kukosa kutii na kusikia Mungu vile anavyosema imeua watu wengi. Mpaka leo hii watu wengi wamekufa. Wengine hawakuwa wafe, lakini dhambi imewaharakisha wakafa. Unaweza ukaishi kwenye dhambi, unaweza ukaishi vile unavyotaka ujifurahishe, kumbe moyo wako unakudanganya. Moyo wako unakudanganya. Maisha unayoishi kama impendezi Mungu, achana nayo. Kama ipendezi Mungu, yaache leo. Mungu akabadilishe moyo wako, ukaanze mwanzo mpya katika maisha yako. Mungu anaaja sana na maisha yako. Hatukuzaliwa tukiwa wahubiri, lakini Yesu alitubadilishia kule juu na tukakuwa watu tofauti. Haujui kesho utakuwa nani. Kuishi kwa dhambi ni kuzuia ndoto zako kutimia. Kuishi kwa dhambi ni kuzuia kesho yako kufika. Your destiny iko mikononi mwa Mungu. Na maandiko yanasema anatuwazia mawazo yaliyo mema kuhusu kesho yetu. Unapoishi katika dhambi, unazuia your destination kufika. Unazuia maisha mema, baraka zako kuzipokea. Kuna mambo hutapokea mpaka Yesu atawale maisha yako. Kuna vitu hautawahi pata mpaka Yesu atawale maisha yako.
Yes.
Kuna maisha hayatawahi kuwa katika maisha yako mpaka Yesu atawale maisha yako.
Yes.
Sijui kwa nini umekaa pale, umekaa hapo, umekaa. Ndio unaenda kanisa, lakini kuna mahali umekaa na kumezuia kumwona Mungu katika maisha yako. Mimi nazungumza na mtu anayetaka mabadiliko leo. Mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Baba wa mbinguni, ninakuinua na ninakutukuza.
Yes.
Unapozungumza huwa unazungumza na unasema, unapolituma neno lako unalifuata ukalitimize. Umelinena neno lako Bwana, tukaache njia zetu mbovu tukaweze kukurudia. Tunaweza kuwa tunatafuta baraka kwa manabii na waombaji, lakini kumbe dhambi ndiyo shida kubwa inayozuia kuona Mungu katika maisha yetu. Unasema macho yako haijafungana ukakosa kuona, masikio yako si kisiwi usisikie, bali dhambi zetu zimetutenga na uso wako Bwana. Ninaomba ukaachilie neema. Kuna watu hapa Mungu angewapeleka mbali katika maisha, wengine wangekuwa mbali kikasi, lakini dhambi ikakuwa kikwazo na kizuizi. Nataka niombe na watu wanamaanisha usiku wa leo, na ninaamini ya kwamba kuna mipaka utaenda kuvuka, kuna mipaka utaenda kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Kuna mipaka utaenda kuvuka from today.
Yes.
Nataka niombe na watu ambao wanataka kuwa na moyo safi wa kufanyia Mungu ibada, moyo safi wa kufanyia Mungu kazi, moyo safi. Biblia inasema walio na moyo safi hao ndio watamuona Mungu. Kumuona Mungu si kumuona na macho. Kumuona Mungu ni kumuona akibadilisha mambo katika maisha yako. Haukai mahali pamoja tu kimaisha, level moja.
Kumuona Mungu ni unatoka level moja unaenda ingine. Pe kindu cha kuemeiye nenda mundu ukithele kauka kuemeiye kanini kauka siite maundu manene thayuni waku na maisha ni mako kaindu kanini piu omba kitu kaindu kanini piu obangi kaindu kanini piu omukuka kaindu kanini piu kasikala kaindu kanini piu. Bwana asifiwe. Sijui kama nazungumza na mtu. Ndio tunataka kubarikiwa. We are here to receive our miracle. Tuko hapa tubarikiwe, na nakwambia utabarikiwa. Lakini hiyo ndiyo njia ya kwanza ya mtu kukutana na baraka. Kainduka nuwaka hiyo kiu nasikia ya kuvuta sigara, ya kukula mukuka, ya kuweka tumbaku hapa hivi, ya kuweka mbaki, oh. Hiyo peke yake. Nataka tuue leo. Bwana asifiwe. Na hautanisahau ndukolwa ninyi maisha mako. Hautasahau na mimi maisha yako. Sijui kwa nini hiyo neno limehubiriwa, na sio yeye alikuwa umbili leo, lakini Mungu alikuwa na sababu. Tunaweza kudhani tumerogwa. Unakaa na ugonjwa, si ati umerogwa, na ukaendelea ile kuweka. Nataka niombe na watu wale ambao wanataka moyo safi, hata kama ni wote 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 wote. Mungu achagui namba ngui. Utapitia hapa niombe na wewe na kupaka mafuta, na maisha yako kuanzia sasa inabadilika forever, forever, forever.
Amen.
Na kuombea wao ni wa kila ukiuthinasia ukemuthia ketha utaite matundu iwanthi, Mungu atakukomboa.
Amen. Amen.
Unapitia hapa, unakuja hapa, unaenda hivi, alafu tunaenda kumaliza na ufanye haraka. Ni wewe, ni wewe Bwana. Kila mtu asimame, tunapitia hapa. Ndio ndio tunarudika nilie. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
We, mwambie na Yesu. Unafanya kazi gani? Nyanji wewe. Unajua vile maisha yako imefanywa. Maisha yako imefanywa vibaya. Umeoa? Ya. Kabisa. Toa mikono kwa mfuko. Inua mikono yako tu. Kuna watu hawatanisahau kutoka leo.
Amen.
Hawatanisahau kutoka leo.
Amen.
Utatambua Mungu yupo. Abadilishe maisha yako in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Bwana, ninakomboa maisha ya kijana huyu kwa jina la Yesu. I speak blessings. Kesho unione.
Amen.
Kuja kuja. Wewe una shida gani? Waata makaa. Eh? Na ikakuwa aje?
Niliweka tu ikaanguka.
Ikaenda hivi.
Ulimalizwa na mwanamke mmoja kwa hiyo biashara, ndiye alimaliza mambo yako na akaharibu hiyo nyota yako na maisha yako ikazimwa. Sasa maisha yako imezimwa tu, saa hii tu ni Yesu tu. Weka mikono yako hivi. Sasa unafanya biashara gani? Sasa hizi unakaa tu hivi. Kuna watu sitaongea mambo mengi, nitafanya kukuombea tu, lakini kuanzia Monday nitakuwa hapa, nitakwambia tukimaliza. Hakuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana nawe,
hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana nawe,
hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana nawe,
Inua mikono yako, inua mikono, funga macho. Hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana nawe,
hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana nawe,
hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana nawe,
Nabadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Kila maneno, wewe unasumbuliwa na maneno yaliyotamkwa kwa maisha yako. Ulitamkiwa maneno na ndio inakufuata, imeharibu mambo yako, imevuruga mambo yako. Ninanena katika anga yako kuanzia leo, maisha yako ikaanza kubadilika, ukamuone Mungu katika maisha yako kuanzia leo hii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikia, ukifika kwako kwa nyumba yako, kwa mlango hivi, ukiingia nyumba yako umeweka yale mabati hivi, si ndio? Ukifika ukiingia kwa mlango, mkono huu uangalie juu ya mabati, kile watapata uniletee kesho kwa ibada. Hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana nawe.
hakuna wa kufanana. Sikia, eko kwengo kuna ikongo muno wando dhiba eh, wando dhiba. Mungu akutie nguvu kuanzia leo na milango ifunguke. Ushukiwe na jua ya neema katika maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Yes.
Ona Mungu katika siku zako kuanzia leo
Yes.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Amen.
Ona Mungu katika maisha yako, milango yako ifunguke, malango yako ifunguke, kuwe na mabadiliko kuanzia siku ya leo, mambo yako ikabadilike, njia zako zikafunguka za kufanikiwa.
Amen. Amen. Amen.
I bless you in Jesus name.
Amen.
Amen.
Ona Mungu katika maisha yako, kilio ifike mwisho.
Amen.
Ona Mungu kwa maisha yako in Jesus name.
Amen.
Ona Mungu kwa maisha yako, mahangaiko ifike mwisho katika jina la Yesu.
Amen.
Ona Mungu kwa maisha yako, mateso, shida siondoke katika maisha yako. Unaitwa nani? Mtizia? Msimi. Kile kibulala chako kiko wapi? Kibulala changu kuja. Kibulala changu. I bless you. Kwani nyinyi ni mapacha? Eh? Mumeoa? Mumeoa? Hujaoa? Kwa sure hujaoa. Wewe hujaoa? Na pia kweli umeona mkono yu. Mwelo lo rani no. Eh? Nuzo mawe. Tena mikono yako. Tena mikono hivi. Nyinyi ni mapacha.
Shikaneni mikono kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninatangaza maneno ya kufanikiwa na kufaulu katika maisha yenu. Muone Mungu siku zenu zijazo katika jina la Yesu.
Amen.
Nyota yenu ing'ae kimasomo, mufaidi familia yenu. Mko kilasi ama form? Kilasi? Kanina ngweo mea. Kilasi what? 8. Musome, musome, ndina mitigaka. Sawa. Ninawabariki, hakuna neno itawazuia, hakuna kitu kitawazuia katika masomo in Jesus name.
Amen.
Na mbona mwana umbone? Nawe umbone. Wana kwa ngolo, kwa ngolo. Usijali, usijali. Unione. Sawa. Na wewe. Kamwenzele kawe kana yakuka. Yo hapa. Kamwenzele kawe kana yakuka. Songa hapa. Tila andike vitu. Father, in the name of Jesus, I deliver the lady. Nakomboa maisha yake kutoka kwa vifungo na laana katika jina la Yesu. Kila roho za giza za kuandama na kufuata maisha na kemea. In Jesus' name.
Amen.
I bless your life in Jesus' name. No, I bless me in Jesus' name. Haya, because of time, unayenitazama, Mungu akubariki. Nataka nikuombee na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Unanitazama all over the world, God bless you in Jesus' mighty name. Hapa ni Kiunduani, tumekuwa na mkutano wa Injili, tumehubiri, watu wameokoka na tumeona Mungu. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Baba, katika jina la Yesu, naombea mtazamaji wangu wherever you are, mahali popote alipo, katika jina la Yesu Kristo, naomba ulinzi na neema yako ikawe juu ya maisha yake. Na waombea baraka na waombea amani, ukawalinde waliokuwa pamoja nasi katika ibada hii. Yesu, ukawabariki na ukawalinde katika jina la Yesu. Okoa na ubadilishe maisha yao katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na kuamini. Amen.
Amen.
God bless you. Unanitazama kwa YouTube channel, unaweza ukasubscribe na Mungu akubariki. Unanitazama kwa Facebook, unaweza ukashare. Unanitazama kwa channel ya Manifestation World Channel TV. God bless you wherever you are in Jesus name. Wamba yake.